Hapa ni mkoani Tabora, Mboka Manyema Unyanyembe. Jana nakumbuka vizuri tulikuwa hapa kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga kuzungumza mawili matatu juu ya mashabiki hawa wa timu hizo. Leo baada ya matokeo tumerudi tena kusikia nini wamekiona kwa jana. Chief, mambo vipi? Ulitamba sana, umevaa jezi, mashabiki wa Yanga hawavai jezi kwa sababu wana hofu na timu yao, lakini umeona matokeo. Umeyapokea kwanza kwa namna gani matokeo ya Simba na Yanga? Mara ya sita mfululizo Simba mnakufa.
Kwa majina naitwa Jafari Haruna Jafari Junior, ni mshabiki wa Simba dam dam, kama unavyoona kwamba mimi sibabaishi, kwamba mimi ni mshabiki wa moja kwa moja, kwamba mimi ni mnyama, ni mnyama, ni mnyama milele daima. Haijalishi timu yangu itapata matokeo gani uwanjani, sawa. Ila performance ya jana wewe mwenyewe umeiona. Tulikuwa tumekaa na washabiki wa Yanga wameshika roho zao hivi, wanatetemeka dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hoi tabani. Timu yangu imecheza vizuri, kwa hiyo matokeo yale ya 1-0 mimi kwangu hata hayanishtui wala hayanibabaishi chochote, kwa sababu timu yangu imefanya vizuri. Na timu yangu nimeiona kabisa kwamba msimu huu usajili niliofanya ninakwenda kufanya makubwa kwenye michuano yote.
Baada ya mechi kumeibuka hoja kwamba kama ambavyo marefa kutoka nje wamechezesha mechi iliyopita wangechezesha pia mechi hii. Wewe unaitazamaje hoja hiyo?
Hapana, hapana. Mimi naona Arajiga amefanya ya kwake aliyokuwa anastahili kuyafanya. Wala hakuna sehemu aliyokosea. Umeelewa bwana? Amechezesha mechi kwa kiwango cha hali ya juu. Umeona mechi ilikuwa na tension kubwa. Na kama Arajiga angesema kwamba aizembee awafuate wachezaji vile wanavyotaka, wachezaji wale wakubwa vile wangempeleka kwenye makosa mengi. Angeyafanya makosa mengi sana Arajiga. Arajiga amesimama katika haki na akazisimamia sheria.
Haruna Jafari, ulikuwa na mdomo sana jana.
Tambo lazima. Mimi nina timu bora, nina timu nzuri. Kuwa nafasi ya 5 Afrika. Hatujafika pale kwa bahati bahati tu. Tumestahili kufika pale nafasi ya 5.
Asante sana. Chifu, umevaa jezi ya Yanga. Anasema Simba ni nafasi ya 5 Afrika, lakini mbele yenu mmemfunga mara 6 mtawalia. Wewe unasemaje na mnampatia wapi huyu mtani wenu?
Kwa timu yao wao bado, kwa kikosi chetu cha Yanga kwa wao sisi bado sana. Kwa hiyo watasubiri sana na tutaendelea kuwafunga, na msimu huu pia nje ndani tutawapiga tu.
Timu kwa ujumla wake umeionaje, na pia umeonaje maingizo mapya ya kina Dumbia, Celestine Ecua, Dudu Washa?
Kwa kweli maigizo mapya ni wachezaji wazuri. Tumewaona jana wameweza kuanza kipindi cha pili, wametokea benchi. Tumeona matunda yao sio mabaya, ni mazuri, ndio mwanzo. Lakini tuna imani wachezaji wetu wameaminiwa na wamesajiliwa, tunaenda kufanya mambo mazuri.
Kwa majina naitwa Shabani Hamisi. Mimi kwa upande wangu, yani kiukweli siwezi kumlaumu mtu yoyote, siwezi kumlaumu mchezaji, siwezi kumlaumu kocha wala benchi lote kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kama mpira umechezwa, nafasi zimepatikana, ni makosa tu madogo madogo ameshindwa kuzitumia nafasi. Kwa hiyo yani kilichotokea ni moja tu ya matokeo ya mpira. Ndio hivyo, hamna
Mmekubali.
matokeo ya mpira ndio kilichotokea jana, lakini kama boli imechezwa.
Kwa hiyo Simba mbele ya Yanga ni shagala bagala.
Au ni maneno yako sasa?
Uko hohe hahe.
Hapana, huo ni mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw, kufungwa.
Tuambie unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Saidi Mgereka, ni shabiki wa Yanga dam dam.
Ligi kuu mna mechi nao mbili, lakini kama itawezekana labda pengine kutokana na mazingira FA pia mkacheza nao. Kwa hiyo mnaweza mkacheza mechi kama tatu hivi. Hizo mechi tatu unawaambiaje?
Nawaambia mechi hizo zote mbili, kwanza nje ndani, tutawapiga vizuri, lakini pia kama itatokea mechi nyingine tutawanyoosha vizuri, kwa sababu sasa hivi tuna kikosi imara, kikosi kizuri, kikosi kipana, kikosi chenye nguvu. Kwa hiyo Simba nawaona tu, nawaona yani walivyokuja wamelegea, wamelegea kiukweli. Kwa hiyo tutawakanda vizuri nje ndani, wajiandae kunyooshwa.